Sana mkuu wa shule Padre Gaspar Setus, Mheshimiwa na mpendwa sana mkurugenzi wa mashirika ya kipapa kitaifa Padre Alfred Kwene, wapendwa wakurugenzi wa mashirika ya kipapa hapa jimboni, na kwa namna ya pekee leo tunapoadhimisha hili la shirika la utoto wa Yesu, Mheshimiwa Mpadri Evaristi Benedikti na Yeremia, pendwa kijana wetu Honesti Ombeni, pamoja na Father Gasto, katibu wa askofu na MC wa askofu, wapendwa watawa wote wa kiume na wa kike mlioko hapa, wapendwa walimu wetu, wapendwa marafiki zetu mnaosali nasi pamoja katika siku ya kuhitimisha, wapendwa watoto mnaopendwa na Yesu, tumsifu Yesu Kristo. Mmechoka? Tuanze kongamano lingine leo? Danganya. La kwanza ninapenda ni mshukuru sana Padre Evarist Makoria kwa ufupisho aliyotupa ya mambo mazuri yaliyofanyika hapa kipindi hiki, mambo mazuri, mambo matakatifu, mambo ya kutusaidia kuishi vizuri kama wana wa Mungu, na baadaye twende wapi? Wanani wanapenda kwenda mbinguni? Teremsha mikono. Teremsha, teremsha, teremsha. Wangapi wanataka kwenda motoni? Nyosha mikono. Nyosha mikono. Hizi hapo mmeendelea. Na mahali pengine unaenda ukiuliza wangapi wanataka kwenda mbinguni, wote wananyosha mikono. Haya, teremsha mikono. Wangapi wanapenda kwenda motoni? Wote wananyosha mikono. Sasa sijui hapo. Lakini nyinyi mnaonekana mmeshakuwa na akili. Safi sana. Na kwa namna hiyo basi naweza kunufaidika sana na mambo mnayofundishwa. Yale mambo ambayo mlezi wenu amesema, yani ametoa summary, mambo mazuri sana. Lakini kuna hadi moja hapo nimefurahi ambalo amelizungumzia na mimi nikakuta ndio ambalo nazungumzia leo. Nitakapofika hapo nitawaambia. Sasa leo tunapohitimisha, watoto wapendwa, ningependa tujifunze tu vipengele vitatu, maana najua mmechoka kusikiliza mambo matakatifu, si ndio? Nirefushe tu hata mpaka saa 9. Waongo nyie. Mtaniacha huko mwende mkale pilau huko. Sasa jambo la kwanza leo ni Yesu anabatizwa. Na ndio tunafunga hivi. Mnajua watoto mmefunga, nyinyi mmekuja kwenye kongamano kipindi kizuri sana. Na ndio tulikuwa tunahangaika sana na wakurugenzi wenu, tutembee na kanisa. Maana nyinyi mnapaswa kufanya mambo yenu 28 Disemba au tarehe 6. Sasa kwa sababu ya baraka tulizokuwa nazo huku jimboni Moshi kipindi hiki, baraka ya ushemasi ile tarehe 5 tulikuwa na mashemasi 15, alafu tena siku ile ya tarehe 6 haikuwezekana, maana tulikuwa tunaandaa upadirisho. Upadirisho ulikuwa tarehe 8. Kwa hiyo hatukuweza mtoto wa Yesu kuja hapo katikati. Tukaona kwamba tutapoteza dira, ndio maana tulichelewa. Lakini hata hivyo Mungu ni mwema tu. Tunafunga siku hii ya leo, tunafunga kongamano siku hii ya leo, ambapo pia kanisa linafunga kipindi cha Noeli. Na baraka zote tunazipata. Tunapata baraka za Noeli, tunapata baraka za mwaka mpya, tunapata baraka za Epifania, na tunapata baraka za siku ya ubatizo wa Bwana.
Tuongee kidogo juu ya ubatizo wa Bwana, vitu vitatu. Kipengele cha kwanza ni hapo Yesu anabatizwa. Ni jambo ambalo kidogo lilileta mshangao na mtikizo mkubwa kwa watu, na sababu kwenye sala za leo tumesali, nasema jamani, inashangaza, askari ambatiza mfalme, mtumwa ambatiza bwana wake, Yohani anabatiza Mwokozi. Maji ya mto Yordani yanashangaa, yanaruka. Mnasikia eh? Yaani kinachoshangaza watu ni kwamba yaani kinachoshangaza watu leo ni kwamba, yaani sikiliza. Tumesali kwenye sala za asubuhi leo. Acheni hizo. Nyinyi mmesali kwanza. Mimi nawaambia, yaani sala za asubuhi zinasema hivi, tumekutana. Askari anambatiza nani? Anambatiza mfalme. Yaani kwenye hizo sala watu wanashangaa. Wanaweka mshangao kwenye hizo sala. Jamani, itawezekanaje? Askari anambatiza mfalme, mtumwa anambatiza bwana wake. Yohani Mbatizaji ambaye tena yeye alikuja kumtayarishia njia Yesu njia, anambatiza Mwokozi. Maji ya Yordani yanashangaa, yanaruka Yesu anapoteremshwa kule. Kuna jambo ambalo sio la kawaida duniani. Kuna jambo ambalo sio la kawaida. Inakuwaje askari anambatiza mfalme? Itawezekanaje? Askari anambatiza mfalme, itawezekanaje? Mtumwa, Yohane ni kama mtumwa, yeye mwenyewe anasema kwamba mimi sistahili hata kuchukua viatu vyake. Mimi nimekuja tu, ni sauti ya mtu aliye nyikani. Sasa amepata heshima kubwa sana. Kwa hiyo sasa zinasema mtumwa anambatiza bwana wake. Mtumwa anambatiza Bwana. Yohani anabatiza Mwokozi, anabatiza Mungu. Ehe, sasa maji ya Yordani yanaruka. Ni kwa nini yanaruka? Kwa nini yanaruka maji ya Yordani? Yesu alipobatizwa vitu alipoteremshwa, maji ya Yordani yakaruka. Kwa nini?
Kwa sababu Mwokozi anabatizwa.
Hebu mmoja asimame aseme, simama wewe, kwa sababu wewe unaangalia nyuma, simama. Kwa sababu gani?
Kwa sababu Mwokozi amebatizwa.
Kwa sababu
Mwokozi amebatizwa.
sawa, sawa. Lakini sasa yale maji yanashangaa. Sisi ni nani tumpokee Mungu? Yaani maji yanaruka. Yaani mjue ni Mungu anateremka kule, maji yanaruka, maji na huku chini, Mungu ni wa juu, Mungu ni wa milele. Yanaruka. Sisi ni wa nani? Maji ya mto Yordani yanashangaa. Sasa natokea jambo ambalo silo la kawaida. Kwa hiyo tunajifunza kitu kimoja hapa, ni kizuri sana na mwende nacho kwetu wote, hata askofu, mapadri, yaani wote tulioko hapa, kinatuguza tu, ni kitu muhimu sana cha kujifunza tu, kwa sababu Yesu ni mtu mkubwa sana. Hata unaona pale mwanzoni, yaani Yohane alikataa. Nasikia kwenye Injili Yohane alikataa. Yesu akamwambia sasa ufanye tu, mimi nakwambia fanya. Kwa hiyo Sema tujue kama unamtukana mama au kila siku unajifanya we ni mangi au unajifanya we ni president au unajifanya mwalimu au unajifanya mkuu wa nyumba au mwenyekiti wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo au unaketi daima kwenye kiti cha baba. Yaani tuambie ili tukuombee. Sasa tena mnakataa. Lakini cha maana tu ya nani? Kwa nani? Kwa mfano wa nani? Ambaye amebatizwa na hangestahili kubatizwa kabisa. Yohani anaogopa. Yohani anaogopa. Yale maji yameruka, yameguzwa na kitu ambacho si cha kawaida. Tujifunze unyenyekevu. Unyenyekevu ni fadhila muhimu sana. Na yale yote ambayo amesema mkurugenzi, mmefundishwa. Kama wewe si mwanafunzi mnyenyekevu, huwezi kujifunza hata limoja. Nasema mmefundishwa mambo mengi mazuri ya shirika, mashirika haya. Yaani kama lazima ufahamu mashirika yako mangapi. Alafu shirika lako likoje? Shirika lako ni lipi? Taratibu zake, kufuata taratibu za shirika. Najua ndio tatizo kubwa tulilo nalo sasa hivi kwenye kanisa mapadri. Tuna mashirika mengi sana. Na ukikaa kule kanisani uniform ni nzuri, unaona Moyo Mtakatifu wa Yesu amevaa vizuri, Mama Ana amevaa vizuri, Bikira Maria amevaa vizuri, Rozari Hai amevaa vizuri, alafu nani tena Mtakatifu Yosefu vizuri, Moyo Mtakatifu wa Yesu vizuri. Hey, kule kanisani unaona ni kuzuri tu maana mavazi yanaonyesha eti lakini kuishi roho ya shirika ni shida kubwa sana. Siku ya mavazi mnafurahia. Nyinyi watoto, hiyo yani swala la kuwa watakatifu, kama una unyenyekevu, kujiona daima kwamba we ni mdhambi. Jana nasikia mliungama wengi sana, si ndio? Hiyo ni alama ya kuonyesha kwamba wewe ni mkosefu, hujakamilika. Na daima tujione hivyo. Ukifanya dhambi kidogo tu kabla hujapokea Ekaristi Takatifu, uje kufanya nini? Kuungama, ili umpokee Yesu katika moyo safi, katika moyo uliojaa uchaji, katika moyo uliojaa ibada, katika moyo uliojaa uadilifu. Hiyo ni muhimu sana. Lakini hiyo inadai unyenyekevu. Kama sio mnyenyekevu, hata dhamiri inapokuambia unajua hapa umekosea, mimi sijakosea, sijakosea. Kila wakati unakataa, unakataa tu. Yaani dhamiri inakwambia, yaani unajua wewe kwa kweli, yaani unajua hapo hiyo nyama uliochukua hapo, umechukua vipande vitatu vya nyama. Yaani ulikuwa uchukue kimoja tu, umechukua vitatu. Hapo unasema hakuna, hakuna. Yaani kila kitu ni hapana. Unajua wewe leo sadaka ukutoa kanisani, umeweka mfukoni, nakataa. Unajua wewe, yaani mwenzako ulivyomkanyaga pale, ilikuwa ni makusudi. Uliona kabisa anapita umekamkanyaga, unakataa. Ni lazima uwe mnyenyekevu, useme hapa nimekosea. Na napaswa kwenda wapi? Unyenyekevu. Alafu kuomba msamaha. Kama umemkanyaga mwenzako, unamwambiaje? Mwambia yani dada samahani, kaka samahani, naomba unisamehe. Ndio? Yaani lazima kuomba msamaha pale pale. Sasa inadai unyenyekevu. Tunafundishwa unyenyekevu. Yesu ni mnyenyekevu. Mnyenyekevu sana, sana. Yaani mpaka anapitiliza. Yaani wakati tena fulani aliwaosha mitume nini? Kwa siku ya sherehe. Akatoka, alikuwa mgeni rasmi. Akaenda kule, akaenda kule kitambaa, akaanza kuwaosha miguu. Wewe ukiambiwa kwamba uoshe miguu ya mwenzako utakuwa tayari mara moja hivi hata sasa hivi? Hakuna hiyo. Hakuna. Yaani umeletewa maji hapo sasa unaona ni wachafu chafu hapo nini wamevaa maraba nini? Naambia haya, ana kama kule unampenda anza kusafisha wenzako. Utakuwa tayari kuwasafisha miguu na vidole huko?
Hapana.
Nyinyi mnaigizia tu. Utakataa, utasema kwamba mimi siwezi kuchukua kwanza miguu ama vidole nasikia harufu mbaya, mimi siwezi kuhusika, nakwenda mbali. Lakini Yesu aliwasafisha unyenyekevu wa ajabu. Hiyo lazima tujifunze. Na itatusaidia kwenye mambo mengi sana, hata kuwa watakatifu. Hatuwezi kuwa watakatifu kama sio wanyenyekevu. Tumefundishwa mada ya utakatifu. Hamwezi kuwa watakatifu kama sio wanyenyekevu. Yesu ni mnyenyekevu. Amejiunganisha na sisi, hakustahili, lakini kwa sababu ya unyenyekevu wake na kwa sababu alikuwa anataka kutualika na sisi, sio kila wakati tuwe na sababu za kutosha za kufanya mambo magumu. Lakini jambo lingine, Baada ya Yesu kubatizwa, ili sauti ilitokea nani? Sauti ilitoka wapi? Ikasemaje? Sauti ya Baba ikatoka mbinguni. Sauti ya Baba ikatoka mbinguni. Ikasikika kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Nipendezwayo na yeye. Hii text imesema hapa Mathayo anasema huyu ni mwanangu mpendwa, huyu ni mwanangu mpendwa, huyu ni mwanangu mpendwa, huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu mpendwa, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, mpendwa wangu. Lakini Mathayo anasema msikilizeni, Marko anasema msikilizeni yeye. Hiyo text ni ya muhimu sana. Msikilizeni Yesu. Msikilizeni. Yaani huyu ndiye mwenyewe huyu, msikilizeni. Maana yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Msikilizeni yeye. Kwa hiyo watoto, hapo sasa tena kuna neno. Huyu ni mwanangu. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Mpendwa wangu. Msikieni. Lakini Marko anaweka tena msikilizeni yeye. Yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Ni huyu. Msipomsikiliza, finished. You are finished. You cannot do anything. You cannot go far. You cannot be successful. Yaani haiwezekani. Ni Yesu tu. Msikilizeni yeye. Msikilizeni nani? Yeye. Yaani msikilizeni yeye. Msikilizeni nani? Yeye. Hakuna mwingine. Yaani huyo tu. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Msikilizeni yeye. Kama mnataka kupata kumsikilizeni. Kama hamtaki kwisha. Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Sasa hapo watoto na nyinyi animeta na sisi wote, hapo kuna mambo. Kuna ubaridi sana wa kumsikiliza Yesu. Mambo ya Yesu tunayaona hivi hivi tu. Sasa chochote tunachofundishwa juu ya Yesu katika maandiko matakatifu, katika maandiko matakatifu tunayofundishwa katika maandiko matakatifu ni lazima tukishike, maana ni Yesu anatufundisha. Yesu ndiye njia ya wokovu. Yeye anasema I am the way and the life and the truth. Si mnafahamu Kiingereza kidogo? I am the way and the life. I am the way, the truth and the Kumbe mnafahamu eh? Sasa hapo tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kufanya nini? Yaani ni kufuata tu, kusikiliza. Msikilizeni yeye. Kama mnataka wokovu msikilizeni yeye. Mwingine yani mkianza maneno mengi mengi hapa tu, mambo ya uvivu uvivu hapa tu, yani kwa kweli huwezi kupata chochote. Na watoto wamefundishwa mada ya utakatifu. Utakatifu, Yesu ndiye aliye nani?
Mtakatifu.
Hicho kitakachozaliwa kitaitwa ni mwana wa Mungu. Sasa yeye tena mwenyewe akasema mimi ndiye njia, ukweli na
uzima.
Na hakuna anayekuja kwa Baba isipokuwa. Na sasa kumsikiliza Yesu. Kumsikiliza Yesu is a great problem in our time. Ni jambo gumu sana. Tunaona kwamba sauti ya Yesu haisikilizwi. Sisi tunasikiliza tu sauti za ulimwengu huu, sauti za watu, sauti za siasa, sauti za sayansi. Na sauti ya Yesu je, ambaye ndio sauti ambayo imekamata hayo mengine yote? Ni lazima kumsikiliza Yesu. Na sasa bila unyenyekevu hatuwezi kumsikiliza Yesu. Yaani kumsikiliza Yesu kujua kwamba sasa hivi kwenye misa takatifu ni lazima tukae kwa heshima. Maana ni Yesu anazungumza na sisi kwa njia ya maneno, kwa Njia ibada, kwa njia kwanza ibada takatifu, lakini kwa njia ya neno lake takatifu, kwa njia ya Baba Padri. Unamwona Baba Padri alivyosimama altareni kwa heshima, maana na yeye yuko pale kama mtume, kama mtumishi wa Mungu tu, si kama yeye ni Yesu. Kwa hiyo ni lazima na wewe uige, umsikilize Yesu. Yaani hakuna namna nyingine, hakuna namna nyingine. Nakumbuka wakati fulani kule mlima Tabo, pale kwenye mlima Tabo Yesu aligeuka sura, si ndio? Akafanana, akawaje? Pale mahali pakapendeza sana. Basi palipopendeza hivyo, basi wakaomba wajenge mahema matatu, limoja la Musa, limoja la Elia na lingine la Alafu wakae pale pale.
Yesu.
Sasa Yesu akaona hawataki tena kwenda na Yesu, hawataki kwenda tena kumfuata kwenye njia ya msalaba. Sauti ya Baba ilikuja tena ikasema, huyu ni mwana, mfuateni. Bila kumfuata huyu hakuna uwingu, mfuateni. Kwa hiyo daima tunaambiwa, tunakumbushwa kwamba hatuna uokovu, hatuna usalama bila nani?
Yesu.
Na kwenye matatizo tumejiingiza kwenye matatizo makubwa. Hata nyinyi watoto mnajiingiza kwenye matatizo makubwa sana, maana hamtaki kumfuata Yesu. Yaani wakati mwingine hamsali, wakati mwingine hamtii baba na mama pale, wengine ni wakaidi, wakati mwingine hamwendi shule, shuleni hamwendi, mnaambia uko njiani, wakati mwingine mnaambia usitukane, mnatukana. Lakini Yesu anasema usitukane. Kwa hiyo tujifunze hilo. Yesu ndiye njia na ukweli na uzima. Yesu, Mungu Baba anaweka tena wazi leo, msikilizeni yeye. Huyu msikilizeni yeye. Huyu sasa ambaye mmemwona Roho Mtakatifu ameenda lala kwenye kichwa chake ni huyu. Huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni. Mkimsikiliza mtapata utakatifu, mtapata mahitaji yenu yote mema mnayoyaomba na mtapata uwingu. Kumbe watoto tujifunze kumsikiliza Yesu. Na tukiwa na unyenyekevu, kama sisi ni watu wanyenyekevu, inakuwa ni rahisi sana kumsikiliza Yesu. Kweli au uongo?
Kweli baba.
Kama sisi ni wanyenyekevu, tutakuwa tayari sana kusikiliza walezi wetu wanapotulea. Iwe ni baba nyumbani, mama, iwe ni animeta, iwe ni mapadri, iwe ni walimu shuleni, inakuwa ni rahisi maana ni wanyenyekevu. Na daima wakubwa wetu kama wako vizuri, wanatufundisha yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka tusikilize. Tuwasikilize, tuwasikilize, tuwasikilize. Wao ni sauti ya Yesu. Wao ni sauti ya Yesu. Wao wanamwakilisha Yesu. Mzazi kule nyumbani anamwakilisha Yesu. Mama anamwakilisha Yesu. Baba anamwakilisha Yesu. Ni Yesu wa kule nyumbani. Baba pale anapohubiri kule kanisani, wewe unaongea tu, unamsikiliza, yani anamwakilisha Yesu. Yaani mwalimu katekista anapofundisha unaongea tu, yani anamsikiliza Yesu, anamwakilisha Yesu. Sikiliza, msikilizeni yeye kwa namna mbalimbali sana. Si lazima ukutane na Yesu tu akwambie sasa mimi ni Yesu hapo unisikilize, ndio unaanza kuwa na heshima. Yesu anajitokeza kwetu kwa namna mbalimbali. Kwa namna mbalimbali. Mama ni alama ya uwepo wa Yesu pale. Lazima umsikilize mama anapokufundisha mambo ya nidhamu, mambo ya utii. Msikilize baba anapokufundisha kule shuleni. Muwasikilize sana wa animate wanapowafundisha taratibu za shirika, kusali sala za shirika, kusali sala za shirika. Wakati mwingine tunaporudia mapadi, yani mfahamu, nimekuta nayo sana na mara nyingi huko parokiani kuna watoto wanaingia shirika, basi unakuta baba paroko ameomba watoto wanaingia shirika leo walichelewa. Sasa yani na wale wengine wote wameshaingia, wanaambiwa waje pale sasa. Yani sasa wote tusali sala ya shirika. Hakuna chochote hawaifahamu. Yani mpaka wasome ndio wanaweza yani kama ni sala ya shirika kweli, yani si imeshaikariri kabisa. Ina maana basi hamsali, na lazima kufuata. Yani mnapoambiwa na walezi wenu animators, yani musali sala ya shirika daima, mutii. Maana Kusali ndiko tunapopata utakatifu, ndipo tunapokutana na Yesu, ndipo tunapokutana na neema. Hilo ni muhimu. Na la mwisho, nyinyi watoto, yani imenigusa sana, yani kwa sababu hilo tunalo kwenye sinodi. Sinodi inasemaje? Kauli mbiu inasema Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Yani hata pale tusikilize, tunayeomba tusikilize pale ni yale Mungu anayotuambia. Tumesema sinodi ni ufunuo wa Mungu katika jimbo letu. Mwenyezi Mungu ametaka tuadhimishe sinodi wakati huu. Si kama ni askofu jimbo tu ameamka akasema, ni ufunuo wa Mungu. Ni ufunuo wa Mungu. Ni wakati mwafaka Mwenyezi Mungu ametaka, na sasa alivyotuletea hata hiyo nani, alivyotuletea hiyo kauli mbiu ni ajabu. Lakini kufanya tafakari, yani unashangaa hata tumeipata wapi? Kwa sababu yani inafunga kila kitu. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Katika Kristo, tukiwa tumejikusanya kwa Kristo, tukiwa tunamwangalia Kristo aliye na majibu yote ya matatizo yetu huku jimboni, huku kanisani, tukiwa tumejikusanya kwake, katika yeye, katika moyo wake. Basi tusikilize katika Kristo, tusikilize, maana tukimsikiliza ndiye atakayetoa majibu na ndiye atakayetupeleka kwenye kufanya yote Bila Yesu hakuna upya.
upya.
Bila Yesu hakuna Basi ni ukalekale tu.
upya.
Tutarudi kwenye ukalekale tu. Ukalekale tu. Sasa nyinyi mlioko hapa pia, nyinyi tumeshawaita kwenye sinodi, si ndio? Mmeshafika kwenye vikao vya sinodi mara nyingi, si ndio? Kulikuwa kuna vikao, kulikuwa kuna nani, kulikuwa kuna siku ya watoto tu wamejaa. Kwanza kumeshakuwa na nani? Tumeshakuwa na mikutano mingi ya watoto, yaani mikutano ya sinodi, mkaja nyinyi tu. Lakini katika kuchangia nyumba ya askofu, si mmekuja wote kwenye uaskofuni? Wanani walikuja uaskofuni hapa? Wanani walikuja uaskofuni? Maana vikariati zote mmekuja uaskofuni. Mkala pamoja pale na askofu, mkala na mapari, mkatuchangia kidogo, pamoja na kwamba sio nyinyi mlituchangia, ni walezi wamewachangia na wazazi, maana wanawapenda. Tena mkashinda kwa mbali. Yaani mkachangia askofu, wengine walichangia mpaka karibu milioni 30 utoto wa Yesu. Sasa mnaona mnavyopendwa. Wewe mnakuja kwa askofuni kula tu pale mnachangiwa, alafu mnasema nyinyi mmechangia. Hapo inakwendaje? Watoto, hapo inakwendaje? Ni sawa? Hapo inakwendaje? Sasa hapo mseme tu baba askofu, inaonyesha tunavyopendwa na Mungu na wazazi, sio sisi. Hapo inaonyesha inakwendaje? Hapo ni nini? Ni alama ya na wanani? Si mnachangiwa. Lakini wauliza, mlipokuja mmeshakuja mpaka nyumbani kwa askofu, vikari yetu zote, vikari yetu ya Rombo, vikari yetu ya Vunjo, vikari yetu ya Moshi, vikari yetu ya Hai, wote mmekuja. Kaja mlikuwa mnachaguliwa chaguliwa, lakini mlikuwa mnajaa, mlikuwa mnakuja 300, 350 kila vikari. Sasa kule alafu kwenye sinodi mmekuja hivyo hivyo. Mmeshasikiliza hii kauli mbiu ya sinodi ilivyo na mafundisho. Inarudi hapo hapo kwenye mafundisho ya leo. Sinodi Jimbo Katoliki katika Kristo. Ile katika Kristo maana yake ni tukiwa tunamwangalia Kristo, tukiwa tumejikusanya kwa Kristo, tukiwa tumepiga magoti mbele ya Kristo ili atuone tulivyo na tumueleze mambo yetu, na hapo atusaidie kufanya nini? Kubadilika na kuwa haya. Kwa hiyo sasa muone hii Jumapili ya leo ilivyo ya nzuri. Kwa hiyo ni mafundisho matatu makubwa. La kwanza, kujifunza unyenyekevu. Yesu ametufundisha unyenyekevu wa ajabu. Yaani kwa kweli amebatizwa na mtumwa, amebatizwa na mtumwa wake, amebatizwa na boy, alafu maji mpaka yameruka, ameshangaa. Lakini Yesu kwa sababu ya unyenyekevu wake akabatizwa tu. Anatufundisha unyenyekevu. Lakini Mungu Baba amesema huyu ni mwanangu mpendwa, nipendezwa naye, msikilizeni yeye. Hapo ndipo penyewe, ndiye njia, ukweli na uzima, ni yeye. Kwa hiyo tumfuate nani? Tumfuate Yesu, tumfuate Yesu, tumfuate Yesu daima. Tumfuate nani?
Yesu daima.
Wakati wote mfuate Yesu, na hapo kuna wokovu. Lakini mkumbuke pia sinodi kwamba iko hapo. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Katika Kristo
Elewa sinodi vizuri, roho ya sinodi, na mkaanza sasa nyinyi kuishi roho ya sinodi, na hata wazazi wataishi roho ya sinodi kama vile mnavyowafundisha sala. Siku hizi nyinyi mnafundisha sala huko nyumbani, si ndio watoto?
Ndio baba askofu.
Wazazi wanakuwa wamelala tu, si ndio? Wakuwa wamelala tu, si ndio?
Hapana baba askofu.
Na sasa mnaangalia tena kule nyuma, mnawaona mnakataa tena. Ni kweli, msiogope, wengi wanalala tu, na nyinyi mmeshawaambia msali. Na kama ukiona kwamba kila wakati mwingine unaleta maji baridi unamwagia huko kwenye miguu kidogo, mwambie baba, baba nakupenda, nakupenda, tusali. Sawa? Watoto ni wamisionari wazuri sana, na wazazi wanawaogopa na wanapenda sana. Mkianza mambo mazuri kule nyumbani ya kupenda sala, ya kumpenda Yesu, ya kupenda sinodi, na wazazi watafuata. Kumbe watoto tunaendelea kuwaombea katika misa hii kama alivyosema mkurugenzi wenu kwamba tuwaombee ili yale yote mazuri mliofundishwa muweze kwenda nayo na mkayaishi na mkawafundishe kule, mkawafundishe wengine kule maparokiani, maana nyinyi wamisionari wadogo. Misionari ni mtu anayepeleka habari njema, na nyinyi mpeleke habari njema kule nyumbani. Sio wote wameweza kuja hapa, unasikia? Kwa hiyo kama alivyosema mkurugenzi, yote tunaweka altareni, tunamuomba Yesu awasaidie kwa mwanga wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, yale yote ambayo yamefundishwa hapa myashike, lakini pia mpeleke kwa wengine. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.